Kuna hata mmoja humu ndani yuko?
Hapana.
Lakini baadhi zetu tunangojea kabisa, tunangojea. Sasa ile kumeumana kabisa, unasema tafuteni pasta mahali yako, tafuteni sijui kama anaweza kusaidia. Bwana asifiwe. Tafuteni pasta, tafuta mtumishi wa Mungu. Lakini kwa nini wakati ule ambayo wewe ukiwa uko sawa sawa, mbona wewe utafute mtumishi wa Mungu, utafute Mungu? Amen.
Amen.
Tafuta Bwana na usimame na Mungu na upigie Bwana, paza sauti juu, mlilie Mungu, naye na Mungu atakukumbuka na atakupatia jawabu. Atakapogeuka kule ambapo ameketi katika kiti chake cha enzi, akutazame chini hivi. My sister, my brother, umepata jawabu. Wakati mwingine wewe na mimi tunaweza kuwa naomba Mungu ambaye hawezi kugusa moyo wa Bwana. Mungu hawezi kutazama na hawezi kutazama. Unapata hiyo maombi haiwezi jibiwa. Endelea mbele ndugu.
Mstari wa 11.
Mstari wa 11.
Wakamwambia Musa,
Wakamwambia Musa, walikuwa na mtumishi wa Mungu ambaye Mungu aliyemteua, aliyemwita akampaka mafuta, ambaye alikuwa anaitwa Musa. Wakamlilia Musa, wakamwendea, wakamwambia Musa.
Akasema, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri,
Ehe. Wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi kule katika nchi ya Misri ulikokuja kututoa kule Misri,
umetutoa huko ili tufe jangwani?
ukatutoa kule Misri ili tuje tukafa kule huko jangwani?
Mbona umetutendea haya
Mbona wewe uweze kutendea hivi,
kututoa katika nchi ya Misri?
kututoa katika nchi ya Misri?
Mstari wa 12.
Mstari wa 12, neno hilo
Neno hili silo tulilokuambia huko Misri,
sio kwamba tuliokuwa tumekuonya tukiwa Misri ya kwamba hatutaki kutoka Misri, tuache tukiwe tukaweza kuwafanyia wa Misri kazi, wacha tuendelee kufanyika kwa watumwa wa Misri.
tukisema tuache tukawatumikie Misri.
Ehe.
Biblia inasema ya kwamba neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie wa Misri,
Biblia inasema ya kwamba neno hili, ehe, tuache tutumikie wa Misri,
maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri
maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani.
kuliko kufa jangwani. Mstari wa 13.
Hebu simama hapo.
Haleluya.
Wakati mwingine ni vyema sana kuriski maisha ndiposa ufanikiwe.
Yes. Yes.
Ni vyema kuriski maisha ndiposa ufanikiwe, ndiposa upone.
Yes. Yes.
Kuna watu unapata wakiwa na ulcers, wanaogopa kufunga kwa sababu watakufa.
Yes.
Afadhali waendelee kukuwa na ulcers yao iongezeke, ikule tumbo kabisa, kuliko kufunga wakufe wakati wamefunga. Ni afadhali kujihatarisha ujiokoe kuliko kusema mbona nikae na shida yangu. Bwana asifiwe. Watu wangapi huwa wanafunga hapa?
Amen.
Inua mkono juu. Wafunga. Na usidanganye. Inua mkono juu. 1 2 3 4. Okay. Bwana asifiwe.
Amen.
Ehe. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Glory to Jesus.
Amen.
Walisema ni afadhali ungetuacha kule Misri. Sio jambo hili tuliloweza kuambia kwamba ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kwenda kukufa jangwani. Ni vyema kujihatarisha kwa jambo fulani ili kana kwamba Mungu akufungue na kuinue ama akuponye, maisha yako iweze kupona kuliko kuendelea kuwa na majeraha kwa sababu ya kuogopa kukufa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kitabu kimoja inasema kwamba kulikuwa na vijana watatu ambao walikuwa wanasema kwamba ikiwa tutaenda huko tutauliwa, tukibakia hapa tutakufa na njaa. Ni jambo gani ambalo ni bora tufanye? Wakasema hapana, kwa nini tubaki hapa tuogope kusonga mbele, na bado tukisalia hapa tutakufa na njaa? Afadhali wacha twende na kule mbele. Bwana asifiwe, Bwana asipewe sifa. Glory to Jesus.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Walipoanza safari mbele kule mbele, Bwana aliwaongoza na akapeleka vishindo na sauti na mgurumo ilichoweza kuwasukumia kuwafikia maadui wao walioweza kutoroka, wakatoroka wakawacha hema zao pamoja na vyakula na madahabu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Praise the Lord.
Amen.
Na wewe ujihatarishe ili kana kwamba kutana na mema, kutana na mazuri.
Amen.
Amen. Songa mbele.
Amen.
Songa.
Mstari wa 13.
Mstari wa 13.
Musa akawaambia watu, msiogope,
Musa akawaambia watu, msiogope. Our problem
msimameni tu.
ni uoga.
Yes.
Fear. Hakuna shida ingine kama sio fear.
Hallelujah.
Kuna watu wanaogopa kuomba kwa nyumba zao kwa sababu hawataki majirani wawasikilize.
Yes.
Na ni mgonjwa.
Yes.
Dada yangu, ndugu yangu, utakufa. Maandiko yanasema katika kitabu cha Luka kwamba watakaonionea aibu hata mimi nitawaonea aibu katika kiti cha enzi mbele ya Baba yangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Watu wanaona haya hata maombi kwa nyumba zao. Hata kama wakiomba kanisani hii imeisha.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Aliwaambia msiogope. Wewe ndugu yangu uko mahali hapa, dada yangu, usiogope.
Yes.
Usiogope.
Yes.
Eleza neighbor, wacha uoga.
Don't fear.
Wacha uoga.
Don't fear.
Usiogope.
Hey.
Usiogope. Mungu anachukia wale watu wanauoga.
Usiogope. Yes.
Hata mbinguni kama umeokoka utaingia.
Yes.
Mbinguni uingii.
Yes.
Kuna basi imekataa wale waoga mbinguni.
Yes.
Hawaingii.
Yes.
Kitabu cha Yoshua 1 inasema kwamba uwe na ushujaa mwingi na usiogope.
Yes. Yes.
Hata Isaya 41.
Yes.
Isaya 41:10, usiogope. Kwa hivyo hakuna sehemu ya wale watu wameokoka na ni waoga duniani, hawana sehemu yao mbinguni.
Yes. Yes. Yes.
Ambia neighbor hapa, hauna sehemu yako wewe muoga mbinguni, hauna, na hutaingia.
Yes. Sorry nafasi. Yes.
Yesu alikosolewa mpaka mahali kuna umati ya watu. Waandishi wamesimama upande huu, Mafarisayo wamesimama upande huu, wanamuuliza maswali wakimchokoza.
Hey.
Ukisoma Luka na Matthew na Marko wakimchokoza, wajua watakavyoweza kujibu, tena wanamtega kwa haya maneno, ndiposa wapata sababu ya kumpiga na kumuua. Lakini Yesu aliomba, alikuwa na hekima ya kutosha, alikuwa anawajibu kulingana na hekima na maswali yao pasipokuwa na uoga. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Glory to Jesus. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen. Hallelujah. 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 Yes. Mstari wa 13 inasema ya kwamba Musa akawaambia watu
Inasema kwamba Musa akawaambia watu,
ya kwamba msiogope,
akawaambia watu ya kwamba msiogope, simameni tu.
simameni tu.
Na wewe ndugu yangu, dada yangu, simama kwa maombi, simama tu.
Yes.
Inaweza kuwa umeomba mara mbili mara tatu, jambo hili haijajibiwa, my sister, haijajibiwa, lakini wewe usiondoke kwa maombi, usijichanganye, usichanganyikiwe, simama tu, simama wima,
Yes. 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 Mukauone. Yes. Mukauone wokovu wa Bwana.
ukauona wokovu wa Bwana as long as wewe umeokoka.
Ata.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
As long as umeokoka, as long as unajua na Mungu, as long as wewe unajua Mungu ni nani, unaamini Mungu na yuko ndani yako na uko ndani ya Mungu, as long as wewe umeokoka, ngojea jinsi Bwana atakavyoweza kupigania.
Yes. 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 Yes.
Ngojea jinsi wokovu wako itakavyoweza kuleta manufaa.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ramasamu ya jibu ni wokovu, ni wokovu ambao iko na matendo, naleta inazaa matunda nzuri.
Yes. Amen.
Simameni msiogope, muone jinsi ambavyo wokovu wa Bwana jinsi atakavyopigania, jinsi atakavyopigania leo.
Wafanyia leo. Yes.
Oh my God, tazama jinsi Bwana atakavyoweza kupigania leo.
Yes. Yes.
Simameni wema, simameni muwe na ujasiri, tulilie Bwana, tuone jinsi ambavyo Bwana, tungoje jinsi atakavyoweza kutupigania.
Yes. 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 Yes.
Tukawachie Bwana kazi, tuachie Bwana kazi.
Yes. Yes.
Tulilia Bwana, my sister, my brother.
Yes.
Bwana tumwachie kazi, tumpe Bwana kazi.
Yes. Yes.
Tumenyang'anya Mungu kazi nyingi, badala ya Bwana kufanya kazi tunataka tujifanyie wenyewe.
Yes. Yes.
Inafika mwisho uweze pata jawabu, naanza kulalamika umeomba Mungu.
Yes.
Kama wewe unaomba Mungu na unajifanyia kazi mwenyewe, wewe unafanya kazi mpaka unajilipia mshahara.
Yes. Yes.
Ni wapi ambavyo mdosi wako atakuja kukulipa? Mdosi wako atalipa na wapi?
Hakuna. Hakuna.
Unajifanyia kazi mpaka wewe mwenyewe unajilipia mshahara.
Yes.
Hamna. Ehe.
Biblia inasema hivi ya kwamba mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo.
Ehe. Mkauone wokovu wa Bwana jinsi atakavyowatendea leo. Amen.
Amen.
Mkauone wokovu wa Bwana, mkauone jinsi atakavyowatendea leo. Leo Bwana asifiwe.
Leo. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wangapi wanasema leo hii lazima jambo itatendeka?
Yes.
Leo, leo, leo. Na kama sio leo, sijui kama huyu Mungu atawahi kutana na wewe.
Yes.
Sema leo.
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 Mkauone wokovu wa Bwana.
Yes.
Jinsi atakavyowapigania.
Yes.
Bwana asifiwe.
Yes.
Bwana asifiwe.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Uone leo jinsi ambavyo wokovu wa Bwana itakavyoweza kuwapigania leo.
Amen.
Soma 21.
Namalizia, tumalizia. Kwa maana hawa Misri mnaoona leo,
Kwa maana hawa Misri mnaoona leo hamtawaona tena na milele.
hamtawaona tena milele. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na nataka nikueleze jambo moja.
Yes.
Tazama wale Waisraeli walimsumbua Musa, na Bwana alikuwa amefanya miujiza mingi kwa wana wa Israeli wakiwa na Musa, lakini ikafika mahali wakawa na moyo mgumu, wakaanza kuuliza Musa maswali mengi.
Yes.
Wakaanza kutafuta sababu za kumuuliza maswali, lakini Mungu alikuwa amewatendea miujiza mingi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bali na Mungu angeweza kuwacha, naye na Mungu alikuwa na dili na Musa, alikuwa anazungumza na Musa.
Yes. Yes.
Waambie watauona wokovu wa Bwana atakaowatendea leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na Mungu awatendee mema. Awapiganie. Awapiganie. Kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Bwana awapiganie.
Amen.
Akupiganie.
Amen.
Akuweke huru. Na akuponye.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Funguliwa. Funguliwa. In the name of Jesus.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Hiyo posti ni ndefu zaidi.
Yes.
Bwana anapewa sifa.
Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Glory to Jesus.
Amen.
Malizia hapo.
Yes.
Funga Bible.
Amen. Yes.
Malizia mwenyewe nyumbani kwako.
Amen.